Karibu Mnakaya TV. Baada ya SHIRIKISHO la mpira wa miguu la AFRIKA kupanga ratiba na kupanga draw kwa ujumla ya timu za klabu bingwa kadhalika shirikisho, ambapo Simba SC yenyewe itaanza hatua ya pili ambapo itamsubiria mshindi kati ya African Stars na Power Dynamo, hii ni ya Zambia, kadhalika African Stars ni ya Namibia. Sasa kocha mkuu wa Simba SC muda sio mrefu ameweza kuzungumza kwa kina kuhusiana na draw hiyo, yeye ameionaje kama kocha mkuu wa Simba na atawakabili vipi wapinzani wao atakokutana nao. Na kwa machache tu ameweza kusema kuwa anaheshimu sana wapinzani hao wawili, sanjari na hapo mashabiki pia wa Simba SC wanaipenda sana timu yao, na pia wenyewe kama wao watashirikiana benchi la ufundi kwa ujumla kwa ajili ya kufanikisha hilo. Na pia timu nyingi zinaiheshimu Simba, timu za klabu bingwa kadhalika shirikisho zinaiheshimu sana Simba SC kwa sababu ni timu ambayo imefanya vizuri zaidi kwa muda wa nyuma hapo, ikiwemo kuishia robo finali klabu bingwa sanjari na hapo kuingia katika draw. Na Mnakaya Online TV imeweza kusogezea mahojiano ambayo amezungumza muda sio mrefu kocha Robertinho kuhusiana na draw hiyo na hizo timu mbili, yeye kama yeye anaipokea vipi, na ameweza kuzungumza kama hivi.
Capacity. Simba in the another level. Listen, Simba now have new objective. Simba believe in their capacity, and it's very important respect our fans, because if you have support of the fans, okay, the players, the coach, the club have good motivation. It's our objective, because in Champions League, in our championship, and in the cup, and we have the condition to show everyone our capacity, because now we have one strong team and one good technical bench, professional, and they give priority for victory and good performance. I respect two opponents. You spoke very well about the two opponents, but for me, I think big. If you think big, will be big. Simba is ready for play in high level now.
Okay. Now, also the fans after yesterday game, they are asking themselves, what can make them come over in Simba Day during the Simba Day game?
Yes. Yes, I think good moment, good day, because we need to respect Simba's Day is very important for everyone, for Tanzania country. You know, Tanzania is a nice country because the population loves too much football. Me too, the same in Brazil. About that, I think Robertinho and Simba is good. Is our feeling is football. Okay, I think it will be good opportunity for show for our fans, our style, some new players, new strategy, new technical bench for winning and good performance. It's our objective. You know, Simba, many people, many countries respect too much Simba now, because they know it's not easy to score too much goals in Champions League. Simba is not difficult. About what? About our strategy, about our talent, okay, for support our players inside the pitch. But with our fans and our job, I think we are ready for a winner.
One word to the fans who are watching you right now.
Yes, the fans, please support our players, support our team, because if you play together, we can play. It's not with 11 players, 12 players, okay? Support our team.
Karibu Mnakaya TV.